Anayemjua mwenye watu ni huyu hapa.
Je, mnataka kumjua mwenye watu? Mwenye watu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi ahlina minan nas, hakika ya Allah ana watu wake, tena watu maalumu kabisa. Ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuh, watu wa Quran ndio watu wa Allah, tena watu wake maalum. Watu wa Quran, watu wa Allah, tuna jambo letu. Ni tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu 2023. Ni yale mashindano makubwa zaidi ya Qurani tukufu Afrika. Kumbuka, hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Je, wewe ni katika watu wa Allah? Je, wewe ni katika watu wa Quran? Watu wa Quran, tukutane ndani ya uwanja huu mguu kwa mguu insha Allah. Wassalamu alaikum.
Nasema hivi, mwenye watu hahitaji kioo kujikagua. Allah ana watu, watu wake ni watu wa Qur'an.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kiongozi wetu, mlezi wetu, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, kwa mara nyingine tena, kwa niaba ya Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal na taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa ujumla, kama kijana wao na mwenyekiti wa kamati inayoandaa mashindano haya, sasa rasmi naomba kwa ruhusa yako nitoe mwelekeo wa mashindano ya Qur'ani tukufu ya Afrika mwaka huu 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano yetu akipenda Rahman aliyefundisha Qur'an, safari hii yatakuwa ni tarehe 9 mwezi ujao, mwezi wa 4, sawa na Ramadhani ya 16 au 17 kutegemeana na mwandamo. Na mashindano yetu safari hii yatafanyikia katika uwanja wa Uhuru, na hii baada ya kuombwa na ofisi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama wazalendo na watu wenye kuitakia kila la kheri taifa letu, uwanja utakuwa una ukarabati. Nadhani kila mtu amesikia hilo, na Mheshimiwa Waziri Mkuu majuzi tu tulikuwa naye pale Temeke kwenda kukagua ukarabati unaoendelea. Na kwa kuwa uwanja ni mdogo na umati ule ni mkubwa, na siku zote haya mashindano hujaza viwanja vyote viwili, basi wizara imeturuhusu na kuongeza viti vya ziada ndani ya ule uwanja na kutumia kila eneo lililo wazi, ili mradi wapenzi wa Qur'ani, Waislamu na Watanzania wasikose nafasi katika kushuhudia tukio hilo adhimu, adimu na muhimu.
Wali. Wali ni chakula kitamu.
Na kama kutakuwa na mabadiliko, basi waandishi wa habari wapo, tutaitisha press haraka sana kueleza mabadiliko hayo. Lakini mpaka sasa tumeridhia kuhamia uwanja wa Uhuru kwa mwaka huu. Insha Ar-Rahman alladhi allama al-Quran, mwakani tutaendelea kuvitumia viwanja vyote viwili kwa baraka ya Qur'ani tukufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mgeni wetu rasmi safari hii si mwingine ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6, Dr. mama yetu Samia Suluhu Hassan, na alhamdulillah Ofisi yake imekwisha confirm hilo, na Allah ajalie tukio lifike salama na lifanyike kwa salama, na Mheshimiwa Rais naye tuwe naye kwa salama na amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kama Shekhe Mkuu na kama mlezi wa haya majambo. Wewe ni sehemu kubwa kabisa, umeplay part yako kuhakikisha Mheshimiwa Rais tunakuwa naye tena safari hii kama ulivyohakikisha mwaka 2019 hayati Dr. John Pombe Magufuli tulikuwa naye. Kwa hivyo tunakushukuru sana, hakika unasimamia Qur'ani na kusimamia watu wa Qur'ani. Allah kulipe kila la kheri. Idadi za nchi shiriki safari hii tutakuwa na nchi 23 na washiriki 24. Mshiriki wa ziada ni mwakilishi kutoka taasisi ya Al-Hikma Foundation, kijana ambaye leo hii amechukua ijaza ya Al-Imam Nafi', qiraa ya Al-Imam Nafi' na riwaya zake zote mbili. Kwa hivyo idadi za nchi ni nchi 23, lakini idadi ya washiriki ni 24. Tumeazimia kwa utukufu wa Qur'ani na baraka zake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani maeneo mbalimbali amethibitisha ya kuwa kitabu hiki kina baraka nyingi sana. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Tumeazimia kumaliza Afrika yote. Afrika ina nchi 54 kama sikosei. Katika nchi hizi za Afrika 54 takriban, tukisema kuna mwaka tuwalete wote, mashindano hayatoweza kufanyika ndani ya siku moja. Na moja ya miza ya mashindano haya ni kufanyika ndani ya siku moja, tena masaa machache, yani saa 12 asubuhi mpaka 6:30 mchana. Kwa kuwa hatuwezi kuzialika nchi 54 zote za Afrika kwa wakati mmoja, tumesema utaratibu tulionao kila mwaka tutakuwa tunachukua nchi mpya ambazo hazijawahi kushiriki. Na hadi sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi zilizopata kushiriki katika mashindano haya ya Afrika ni nchi 35. Kwa hiyo 54 insha ar-Rahman alladhi allama al-Quran, bila shaka zinanukia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya kwa utukufu wa Rahman alladhi allama al-Quran yameweza kufika mbali kiasi ambacho tunapata wakati mwingine usumbufu wa kheri. Majaji mbalimbali, masheikh, madakatira mbalimbali kutoka nchi mbalimbali wanaomba kupata sharafu ya kuwa majaji katika mashindano haya. Na nakumbuka hata jaji kiongozi ndugu yetu Sheikh Abdullah Al-Mindhiri, Allah muhifadhi na tuhifadhi sote, aliweza kutafutwa na jaji kutoka kama sio Durban, Cape Town, South Africa, anaomba kushiriki kuwa jaji katika mashindano haya. Lakini vivyo hivyo nchi mbalimbali katika dunia hii pia zinasumbua, zinahitaji nafasi ya kushiriki. Na sisi tunawaambia haya mashindano yanaitwa Musabaqatu Afriqiya Al-Kubra Lilqur'ani Al-Karim. Kwa haya ni mashindano ya Afrika.
Wali.
Lakini wakati mwingine kisu unagonga mfupa.
Wali ni chakula kitamu.
Mwaka huu kidogo kisu kimeweza kugonga mfupa. Tutakuwa tuna washiriki maalumu kutoka katika mabara matatu duniani. Tuna washiriki kutoka bara la Amerika, yani mshiriki kutoka bara la Amerika, mshiriki kutoka bara la Uingereza bi maana Ulaya, na tuna mshiriki kutoka bara la Asia. Kwa hiyo mshiriki kutoka bara la Asia atatokea nchini Saudi Arabia, mshiriki kutoka bara la Ulaya atatokea nchini Uingereza, Na mshiriki kutoka Marekani, bara la Amerika, atatokea pale Minnesota au wenyewe wanaita Minnesota. Hawa watashiriki kama washiriki maalum na hawatoingia katika ule mtinange wa kushindana na Waafrika, bali tutayagawa mashindano yetu safari hii katika maeneo makuu mawili. Mabara matatu tutayashindanisha yenyewe kama yenyewe, na mshindi tunamhitaji mmoja tu, na ule msingi wa Afrika unabaki pale pale. Waafrika watashindana peke yao nchi 20 pasina kuchanganyika na haya mabara matatu. Hii ni kwa sababu ya mujamala au muhali kama inavyosemwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, zawadi kuu safari hii kwa mshindi wa kwanza katika bara la Afrika atajipatia dola 10,000 za Kimarekani, sawa na milioni 24 takriban. Insha Allah au insha Ar-Rahman alladhi allama al-Quran. Na yale mabara matatu ambao watakuwa ni sehemu ya vionjo, nadhani hata katika mipira vitu kama hivyo vipo, wanakuja watu wanacheza mechi za kirafiki, kitu kama hicho. Hawa kwa kuwa watashindana wao kwa wao, na tunatafuta mshindi mmoja tu, basi zawadi ya kwanza ya mshindi wa kwanza katika haya mabara matatu kama washiriki maalumu wanaotuongezea vionjo, kachumbari, kupendezesha zaidi jambo letu, mshindi wa kwanza atachukua dola 5,000 upande wao, na upande wa Afrika atachukua dola 10,000. Nikwambie ya kuwa mdhamini mkuu wa mashindano haya sasa takriban ni miaka mitatu mfululizo ni benki ya watu wa Zanzibar PBZ, benki ambayo iko sawa, iko chini ya serikali ya Mapinduzi, chini ya Daktari Dr. Muhsin. Kwa mara nyingine tena wamekubali kubeba udhamini wa kuwa wadhamini wakuu. Bila ya kusahau wadhamini wa shughuli yetu hii ya leo, kuna kampuni ya Kitanzania Kizalendo, maji ya afya. Ni maji ambayo kwa kweli kila mtu anakubali ndio maji yaliyoshika hatamu kwa utamu na hata kwa soko, na yameenea kila pahala. Kampuni ya ndugu zetu maji ya afya, kampuni ya Da Fresh, lakini pia ndugu zetu wa Peace Travel. Hawa ni wasafirishaji wanaosafirisha watu katika safari mbalimbali ikiwemo na safari ya Umra na Haji. Wao pia ni katika wadhamini wa shughuli yetu ya mwaka huu. Lakini pia tunao katika wadhamini walio confirm Azam TV, ZBC2, Bongo, ST Bongo, Africa TV, Mahasin TV, Channel 10. Na hivi tunavyozungumza matangazo yetu au tiza au kauli mbiu inaruka kila pahala. Na insha Allah katika mabango sasa ambayo kuanzia kesho yataanza kupanda barabarani na mitaani kote ili kuwaarifu Waislamu na Watanzania jambo letu lipo, na litakuwa tarehe 9 mwezi wa 4. Humo tutaweka wadhamini wote, ni zaidi ya wadhamini 30, hatuwezi kuwataja wote, lakini mtajionea katika mabango mbalimbali insha Arrahman alladhi allama alquran. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila mwaka huwa tunakuja na kauli mbiu ya haya mashindano. Mwaka jana katika kuhamasisha tulikuja na kauli mbiu inayosema tuwahi kwa mtetezi, tuwahi kwa mtetezi. Watu wengi wakawa hawafahamu nini maana yake. Tukaja kufumbua tukasema Qur'ani ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi. Na hii asli yake tumeichukua katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema as-siyamu wal-Qur'anu yushaffi'ani li sahibihima yawm al-qiyamah. Na Bwana Mtume akasema wal-Qur'anu hujjatun laka au alayk. Kwa hivyo mwaka jana mitaani kote kauli mbiu iliyoenea tuwahi kwa mtetezi ili ipate kututetea au ili apate kututetea.
Kwa heshima na taadhima, naomba sasa mafundi wa mitambo kwa ruhusa yako watuwekee kauli mbiu ya mwaka huu inasemaje, ili nami kama mwenyekiti kwa ruhusa ya Sayyid Abdul Qadir niweze kuifumbua na niseme nini maana yake, kwa sababu hii kitu imeenea na watu wameshindwa kuelewa, na sisi tumekuja na mfumo mwingine. Ni wachache ndio walioelewa hili tangazo linahusu mashindano ya Qur'ani. Naomba mafundi wa mitambo, na imeweza kuruka katika mitandao mbalimbali na waandishi wa habari mbalimbali tumewakabidhi, na watu wanajiuliza maswali mengi sana, huyu mwenye watu ni nani na watu wake ni akina nani? Sasa leo nalifumbua hili kama mwenyekiti wa haya mashindano. Nasema msemaji aliposema ana watu, anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na wapi tumepata kwamba Allah ana watu, wakati Allah tumeambiwa lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa? Na watu wake ni akina nani? Ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema inna lillahi ahlina minan nas, hakika ya Allah ana watu, tena watu wake maalum, watu wake makhsus, hawa ni special yake. Akina nani? Ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuh, watu wa Quran ndio watu wa Allah, tena watu wake maalum. Nitumie fursa hii niwaambie Waislamu na Watanzania popote pale walipo, ukitaka kuwa miongoni mwa watu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tukutane tarehe 9 mwezi wa 4 katika uwanja wa Uhuru, ili uthibitishe ya kuwa wewe ni katika watu wa Allah, kwani Bwana Mtume anatuambia Allah ana watu na watu wake ni watu wa Qur'an. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa ruhusa yako tumeandaa klipu nyingine ambayo itasambaa mitaani na mitandaoni, ambayo nitakuwa nimeifumbua mimi mwenyewe, na tumefanya makusudi kutengeneza ana watu tukaifananisha na Mzee Mpili. Mzee Mpili anafahamika kwamba kidogo ana manjonjo fulani na mkwara fulani, kwamba anasema yeye ana watu na ana watu nyuma yake. Nadhani watu wa Yanga wanajua hilo. Sasa tukatengeneza hili ili kuwavuruga watu wasielewe kipi kinachozungumzwa. Maana siku zote unapotengeneza fumbo, kusudio lako lisiweze kufahamika haraka. Lakini Mzee Mpili pale aliposema mimi sina watu, mimi na wananchi tu, mnataka kumjua mwenye watu? Hapa alipokuwa akisogea alikuwa akimpeleka kwa nani na nani aliyefumbua fumbo hilo? Tafadhalini vijana wafundi mitambo.
Ana watu, anao watu, watu wote twendeni kwa mwenye watu. Ana watu, anao watu.
Anayemjua mwenye watu ni huyu hapa.
Je, mnataka kumjua mwenye watu? Mwenye watu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi ahlina minan nas, hakika ya Allah ana watu wake, tena watu maalumu kabisa. Ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuh, watu wa Quran ndio watu wa Allah, tena watu wake maalum. Watu wa Quran, watu wa Allah, tuna jambo letu. Ni tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu 2023. Ni yale mashindano makubwa zaidi ya Qurani tukufu Afrika. Kumbuka, hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Je, wewe ni katika watu wa Allah? Je, wewe ni katika watu wa Quran? Watu wa Quran, tukutane Ndani ya uwanja huu mguu kwa mguu insha Allah. Wassalamu alaikum.
Nasema hivi, mwenye watu hahitaji kioo kujikagua. Allah ana watu, watu wake ni watu wa Qur'an.